Mfumo wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika imezindua ripoti inayoangalia hali ya biashara mazao yatokanayo na bioteknolojia ya kisasa ya mwaka 2014 itakayotumia kukuza uchumi na kupunguza umaskini na kulenga kuboresha shughuli za kilimo. Bioteknolojia imebuniwa mahususi ili kuhakikisha wanaimarisha ubora kwenye kilimo pamoja na kudhibiti magonjwa na kuja mbegu zitakazovumilia wakati wa ukame ili uzalishaji uongezeke zaidi. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Kilimo kimeendelea kuwa uti wa mgongo wa Tanzania, huku pia kikiendelea kutumika kama miongoni mwa sekta zinazochangia uchumi wa taifa hilo, licha ya kuendelea kutekelezwa kwa njia duni.
Anakata pale ile ribbon. Jamani, tupige makofi. Naomba mkabidhi kaimu.
Naibu Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Godfrey Zambi akizindua ripoti hiyo amekiri hii ni fursa ya kipekee kwa wakulima kuweza kunufaika kwa mfumo huu.
Katika kukuza uchumi na hatimaye kupiga vita umaskini, hususan katika kuboresha masuala ya kilimo, uzalishaji viwandani, afya na hifadhi ya mazingira. Lengo la teknolojia hii ni kukidhi haja mbalimbali kama vile kuimarisha ubora, kudhibiti magonjwa, kuhimili ukame na kukuza uzalishaji.
Emmanuel Msesei ni mtafiti mkuu kituo cha utafiti Mikocheni, anaainisha changamoto zilizopo katika utumiaji wa teknolojia hii ya kisasa.
Kubwa kupita zote ni uelewa. Uelewa umekuwa mdogo sana sio kwa wananchi wote kwa ujumla, watafiti waelewi vizuri, wanasayansi na hata wanasiasa, viongozi wetu wote hawaelewi vizuri. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha tunawaelimisha wananchi, na tunatumia vyombo vya habari, tunatumia waandishi wa habari, tunafanya mikutano ya kimataifa na hasa kuwapeleka viongozi wetu katika nchi ambazo tayari zimepiga hatua ili waelimike.
Teknolojia hii imeanza kutumika kwenye nchi za Kenya na Uganda kabla ya kuletwa hapa nchini, kama anavyoeleza Dr. Nicholas Nyange.
Ilihitaji kwanza lazima tuhakikishe kuwa tuna wataalamu wa kutosha wa kwetu hapa nchini ambao wanaweza kufanya utafiti huo. Na hivi sasa ninavyoongea tuna wataalamu wa kutosha pale kwenye taasisi ya utafiti ya Mikocheni ambao wanaweza kufanya utafiti huo. Na tunaona kuwa huu sasa ndio wakati mwafaka kwa sababu tunao hawa watafiti kufanya utafiti huo. Na vile vile serikali yetu imeweza kuwa sikivu na kuweza kuangalia kufanyia marekebisho kanuni ambazo zinahusika katika zinazotuwezesha kufanya utafiti huo hapa nchini.
Takwimu zinaonyesha teknolojia ya bioteknolojia ilianza kutumika kwenye nchi za bara la Amerika ambazo ni Marekani, Brazil na Kanada kabla ya kuletwa barani Afrika kuanza kutumika Sudani, Burkina Faso na Afrika Kusini. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.